Hapa Mombasa tunaangazia sana sub county zote na tunahimiza watu wakule mboga kwa wingi, na ukiangalia katika taifa ya Kenya tunatazamia kufikia watu milioni 4.7 kwa ujumbe wa kula mboga, na tunatazamia kwamba watu milioni 1.1 wataanza kula ile mboga, na kufanya hivyo tunafanya kazi na washikadau wengi, na sana sana kuna Department of Trades katika kaunti zote, Department of Agriculture na Department za Public Health. Na hapa katika mradi tunatazama kufanya kazi na mama mboga ama tunafanya kazi na mama mboga 10,000, na katika mama mboga 10,000 tayari katika nchini Kenya tumefikia kutrain ama mama mboga 80% wa hiyo karibu 8,000 kwa sasa, na siku zijazo miezi kidogo tutaweza kufikia kutrain wote. Nikikuja Mombasa, hapa Mombasani tunafanya kazi na mama mboga 2,300 ambapo tuna train mambo ya kuangalia mambo ya chakula na kile chakula kinapaswa kuwa kiezi kinaumiza mwanadamu anapokula. Brand ambao tunaambia wananchi wasikule chakula mbaya, wakule chakula ambacho iko poa, chakula ambayo iko fiti. Na wakati wa Christmas ile chakula fiti kabisa ni chakula ambayo unakula mboga kwa wingi. Unapokula mbuzi, unapokula nyama kwa wingi, sahani yako nusu iwe ni mboga na matunda, na hiyo inasaidia katika kupunguza weight. Na kwa kweli nchini Kenya utapata ya kwamba tuko na shida ya utapi wa mlo na mboga zinaweza punguza hii shida. Na jambo moja katika mboga ziko na madini mengi ambayo inasaidia miili yetu.